Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupata update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, hivyo turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Mwijaku bana kutoa siri kusema kwamba bwana mkubwa Baba Levo anatumika na Wasafi, lengo na nia kumchafua bwana mkubwa Harmonize na kumtoa kabisa kwenye game ili kusiwe na ushindani kati yake na bwana mkubwa Diamondplatnumz, na kuitaka taasisi husika ambayo inasimamia na masuala kama haya ya wasanii basi liliingilie kati ili swala na kutoa taarifa yoyote ile katika swala zima la kumshtaki bwana mkubwa Baba Levo kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, ya kwamba bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba alipigwa na ndugu yetu Harmonize, lengo na nia kumchafua tu, lakini ukweli ni kwamba ndugu yetu Baba Levo hakuwahi kupigwa hata na ndugu yetu Harmonize, na wala hakuwahi kukutana hata siku moja tokea mwaka wa 2024 uingie. Iweje Baba Levo azungumze kwa mitandao ya kijamii kupotosha kusema kwamba alipigwa na bwana mkubwa Harmonize bana. Bana, baada ya kufunguka kauli kama hiyo, kiukweli imeonyesha kwamba kama vile taasisi husika imeguswa na tukio hili, na ndipo hapo ambapo imepotewa na kuweza kwamba ndugu yetu bwana mkubwa Baba Levo bana leo hii asubuhi ametumiwa barua ya wito BASATA ili aende kujibu mashtaka ambayo yanamkabili ya kwamba yeye alipigwa na bwana mkubwa Harmonize kwa muda gani na alete vithibitisho. Endapo kama itaonekana ya kwamba bwana mkubwa Baba Levo amekuwa ametunga hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, basi sheria itabidi ifuate mkondo wake, na kwa wale ambao wana tabia ya kuendelea kutengeneza mazingira ambayo ya kuwapotosha wengine ili iweze kuwaondosha kwenye game, basi huenda baraza husika itakuwa linadili nao katika mambo kama haya kwa lengo na nia ili kuendelea ku level up katika swala zima la muziki, watu watengenezeane heshima bana, sio kila mtu kuzungumza tu kumzungumzia msanii fulani kwa venye jinsi ambavyo yeye anastahili kuzungumza, lakini ukweli ni kwamba wanakuwa wanawachafua sana wasanii kama hawa katika career zao za muziki. Hebu ona kitu ambacho kama amekifanya bwana mkubwa Baba Levo ni swala ambalo kiukweli baadhi ya mashabiki walichafukwa sana kuona kwamba Harmonize sasa kwa nini ameamua kufanya kitu kama hiki, kwa sababu game bwana ya muziki haihitaji masuala kama haya, kwa sababu huenda ikawa labda ukapoteza baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia muziki wao bwana, na ni kitu ambacho for sure kama vile hakiku make sense kwa baadhi ya watu, na wengine kusema kwamba walitamani kuona ile video clip pamoja na picha ambazo zikimuonesha bwana mkubwa Harmonize akimpiga bwana mkubwa Baba Levo, lakini hakukuwa na picha wala video clip yoyote ile ambayo imesambaa, na imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu kumekuwa na kamera kama yeye mwenyewe alivyokuwa anazungumza bwana mkubwa Baba Levo, kulikuwa kuna kamera ambazo zilichukua ile tukio huko kasino, lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya watu kufuatilia zile kamera hakukuwa na video yoyote ile ambayo ilionyesha bwana mkubwa Harmonize yupo karibu na ndugu yetu Baba Levo, lakini vile vile ilionekana ya kwamba Baba Levo ni mtu ambaye ametengeneza tu hizi rumors, na ndipo hapo ambapo watu wamemuunga mkono ndugu yetu Mwijaku kusema kwamba kile ambacho alizungumza kusema kwamba Wasafi wanamtumia bwana mkubwa Baba Levo ili amchafue ndugu yetu Harmonize ni kitu cha kweli, kwa sababu kila kitu ambacho amekifuatilia kimeonekana kwamba sio cha kweli. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza bwana mkubwa Mwijaku kimesimama vile vile ya kwamba ni kweli bana ametengenezwa bwana mkubwa Baba Levo ili kumchafua ndugu yetu Harmonize na kumuondoa kwenye game bana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na watu kusema kwamba kama ni kweli bana Wasafi hichi ambacho anafanya sio kitu kizuri, kwa sababu endapo kama anatengeneza competition ni bora hiyo competition ya amani, basi kusiwe na competition ambayo inafikia hatua kama hii ya kusingizia na mambo kama haya, kwa sababu ilifikia hatua bwana mkubwa Baba Levo alishazungumza kusema kwamba endapo kama atakufa basi kifo chake atahusika bwana mkubwa Harmonize. Sasa endapo kama bwana mkubwa Baba Levo akafa kwa tukio tu lingine ambalo alihusiana na hili, watu tayari watamface ndugu yetu Harmonize. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio zuri kiukweli. Endapo kama Wasafi wanafanya hivi kweli, basi inabidi waache mara moja, kwa sababu sio tukio zuri katika swala zima la kutengeneza mazingira kama haya, au watengeneze tukio tu lingine ambalo lisihusishe katika swala zima la kuumizana au kutoana uhai. Sio kitu kizuri, kwa sababu tuliona kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jirani zetu bana Nigeria hapo bwana mkubwa Mohbad alifariki na aliacha usia kusema kwamba kifo chake kina sababu ya kifo chake ni bosi wake yule wa zamani ambaye alikuwa anafanya naye kazi, na kweli bana alipofariki watu walimface sana yule bosi ambaye alikuwa anahusika na bwana mkubwa Mohbad. Hapa namzungumzia Naira Marley bana, alikuwa ni bosi wa ndugu yetu Mohbad bana, na alipokufa alishaandika kusema kwamba endapo kama atakufa basi Mohbad ndo, Naira Marley ndo atakayekuwa amehusika juu ya kifo chake. Na kweli bana alipokufa watu walimface sana bwana Mkubwa Naira Marley huenda ikawa labda hakuhusika na aliye tukio, lakini alipoteza mashabiki na walimface pakubwa sana. Kwa hiyo kwa tukio kama hili huenda likajirudia hapa nchini kwetu Tanzania kwa bwana mkubwa Harmonize baada ya bwana mkubwa Baba Levo kuzungumza kitu cha namna hiyo bwana. Kwa hiyo watu wamereact sana kusema kwamba sio kitu kizuri ambacho anakifanya bwana mkubwa Baba Levo. Kwa hiyo inatakiwa aitikie wito ambao ameitwa na Baraza la Sanaa hapa Tanzania ili aende kujibu haya mashtaka. Endapo kama ikaonekana kwamba ni kweli ametunga hizi habari, basi inatakiwa ndugu yetu Baba Levo achukuliwe hatua bwana na uongozi husika juu ya tukio hili ambalo itaonekana kwamba amemsingizia bwana mkubwa Harmonize kwa lengo la kumchafua bwana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa Jongo Bio Media unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba bwana mkubwa Mwijaku kuzungumza kusema kwamba Harmonize, amini ndugu yetu Baba Levo anatumiwa na Wasafi ili kumshusha Harmonize kwenye game, unahisi kwamba ni tukio la kweli au naye bwana mkubwa Mwijaku ameamua tu kuandaa taarifa ili iendelee kufuatiliwa kwenye vyombo vyake vya habari? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy na umefikia fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.